Mtazamaji, moto wa Loldaiga ulioanzishwa na maafisa wa jeshi la Uingereza ambao hufanya mazoezi yake humo nchini umewaacha wengi maeneo hayo wakikadiria hasara kubwa ya kifedha na hata kiafya. Mwanahabari wetu Ngina Kirori na dawati la upekuzi la NTV amerejea kwenye eneo hilo na kukuletea ukweli wa moto huo na hasara iliyopatikana.
Walichoma hii kichaka, milima ikawaka, moshi ikakuja, tukapatwa na magonjwa.
Na madofu walikufa, lakini walitaka kuficha ya kwamba hakuna madofu ilikufa, lakini picha zilitokea ya kwamba walikufa wadofu watano kule.
There are reports, but no confirmations yet of elephants or anything else being killed.
Hata mimi nashindwa, sijui tufanya nini hapa, sijui ni mahali ya kukaa ama ni mahali pengine huko.
Na hatuwezi kubali vile baba zao walipiga baba zetu na waje watupige tena. Hatutakubali hiyo tena. We can go back to the forest kwa sababu ya hii watu.
Ya majina yangu ni Karen Gatwiri. Haya, bwanangu alipokuwa Loldaiga alikuwa anafanyanga kazi huko. So yeye kwa hiyo process ya kufanya kazi ikawa kuna moto itakuwa huko. Hiyo moto ikawa hiyo moto ndiyo alikuwa anaenda kuizima. So venye alikuwa anaelekea kuzima hiyo moto, kuna gari ilikuwa inaenda kuizima hiyo moto. Venye hiyo gari ilikuwa inaenda kuzima hiyo moto, venye ilikuwa tu inaenda ikakosa control. Ikawa pia yeye atakufia hapo. So alikuwa anaelekea kuzima hiyo moto, ikawa ikamuua. Watoto wanaishi mpaka wa leo wanaulizanga baba yao wako wapi. Nikiwaambia atakuja, wananiambia niwapeleke mahali hapo. So inakuanga stress mingi juu kila wakati mtoto hata akikosa kitu ananiuliza ako wapi baba yake. Juu wakati nilikuwa nawashughulikia tunze watoto wake. Na hata hiyo siku sijui alikuwa ananiambia anarudi kazi, baki utunze watoto wangu.
Guns firing 105mm shells.
Bob Hughes could pick that gun up, flanked by himself, and bring it into action. It's a really robust piece of equipment.
We apply some very safe protocols to make sure that we've cleared all those areas of people and wildlife so none of them may be hurt.
Wakati kulichomeka, vile uliambiwa wanyama wote walihamia wapi? Hapa. Na kesi ya fence ya kuzuia hawa wanyama tumefanya over 30 years na hii shamba. Kwa hivyo hii shamba kwa muda mrefu imekuwa tisho kwetu.
Ũreciria rĩu nĩ ngarama ĩrĩkũ ĩingĩrĩte haha? Nyanya.
Usiku nilivamiwa na ndovu zaidi wa watatu, na wakaharibu fence, electric fence ikiwa na moto, na wakaharibu nyanya. Electric fence itanigharimu na pia nyanya nimeenda hasara. Hii shamba nilianza 2017, 2018, that is 5 years ago, na nilikuja nika invest normal farming, nikaona kuna shida ya wanyama, nikafikiria kufence, nikaona kuna shida ya maji, nikatengeneza borehole. So I have been surviving that way.
Tumekaa masikini hoi hoi, hatuna chochote. Saa hii hata kwenda nyumbani hakuna kitu, hatuna malisho. Ile ng'ombe mbili tatu ambayo iko naye una mali pa kulisha. Maguruma mabomu bwana amepiga sisi mamoshi, amepiga sisi mpaka watu wengine saa hii hata akilitwa hapo utaona utashangaa.
Kuna mandovu hata zilikufa pale na wanyama wengine sababu ya hiyo moto. Sababu moto imezingira na ikasugumia wa milima, Na ikabidi wakufe.
When the army was training in community-owned land in Laikipia North, that ultimately led to some serious compensation cases relating to people getting hurt by unexploded ordnance that is left behind during training. So, to the best of my knowledge, the reason they went into private conservancies was because there is probably less people in those spaces. Still, it still exposes wildlife and cattle to the same danger.